Nasafiri kutoka hapa Mombasa naelekea kwangu Kimilili Bungoma. Bei iko juu kuliko bei ya last year, kwa saa hii tunalipa 3500, last year ilikuwa mwisho 2800. So 700 juu si rahisi. Ni pesa nyingi sana hiyo. Tafadhali watu wa mabasi, msichukulie kuwa only December watu wana pesa. Watu hatuna pesa, uchumi uko juu, pesa ni kidogo. So kawaida wetu kama kawaida kama Januari, Februari, hii wetu kama mwaka miezi yote kwetu sawa. Msifikirie Desemba watu wana pesa, hatuna pesa. Iangalia kama Januari saa hii ikifika kuna watoto waende shule, mambo ni mengi. So pesa yote ikisha Desemba, Januari utafanya nini? Ni ngumu kwa wananchi. Serikali nayo pia tafadhali, hawa wa mabasi hawa pia at least nao wapate kitu kidogo. Weka mafuta chini, mafuta iko juu sana, mpaka walipishe hivyo ndio pia at least wapate kitu.
Safiri kuelekea sehemu za Kajiado na fare huku today is not okay, iko juu sana. Kwa hivyo watu wengi wana ugumu sana wa kusafiri, magari iko juu, uchumi uko chini zaidi, so mambo ni magumu. Tunaomba serikali tuangalie mambo haya kwa sababu as next year ni January, watoto wanarudi shule, mambo ndio. Hata watu wengi sana hapa, wengine wanasindikisha mtu mmoja aende nyumbani, wengine wanarudi kwa sababu ya fare iko very high.
Nasafiri kutoka hapa Mombasa Mwembe Tayari naelekea Bungoma. Kulingana na hali vile ilivyo, inabidi kunika gharama na vile gharama ilivyo, inabidi nisafiri peke yangu, familia yangu nimeiacha kwa sababu nikiangalia pia hiyo Januari kuna mambo mengine inabidi tuyafanye, na pia hatuna uhakika na hiyo kazi tuna kibarua tunachokifanya, tuna uhakika kama Januari tunaweza rudi ama hatuwezi rudi. Ndio maana inabidi mambo mengine niache pembeni kama familia ibaki, kwa sababu kama ningesema niende na familia saa hizi, familia ya watu watatu, ningekuwa nalipa shilingi 12,000 peke yake kwenda. Ukiangalia kurudi pia ingekuwa 12,000 kurudi. So ukiangalia pamoja itakuwa shilingi 24,000.